Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, mchezo mkubwa wa ligi tu nchini Ufaransa ambao tumetoka kuushuhudia basi ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa 13, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Quevilly Rouen dhidi ya Rodez AF, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Quevilly Rome kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Rodez, ambapo tunashuhudia mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Senegali Pape Ousmane Sakho aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu katika klabu yake ya Quevilly Rome ama QRM ambayo imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu huu ndio mchezo wake wa kwanza kuitumikia klabu ya soka ya QRM katika ngazi ya kimashindano kwa sababu vibali vyake vilikuwa bado havijakamilika. Kwa hiyo mara baada ya vibali vyake kukamilika kwa ajili ya kuitumikia QRM, basi mchezaji huyu ameweza kucheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano katika ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa, ambapo tunashuhudia ligi kuu ya pale nchini Ufaransa inafahamika kama Ligi 1, na yeye Pape Ousmane Sakho yupo katika ligi namba 2, yani ligi 2 ya pale nchini Ufaransa katika klabu ya Quevilly Rouen Metropole Farm. Mabao ya QRM yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo kupitia kwa Khalifa Koulibaly mchezaji wa QRM aliweza kuiandikia bao la kuongoza, lakini mchezaji Andres Hountondji akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Rodez katika dakika ya 27. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika 40, QRM klabu ya Pape Ousmane Sakho wakaweza kuandika bao la pili katika dakika ya 40 kupitia kwa Longani Chaubet. Lakini katika kipindi cha pili dakika 71 Sambuo Somano akaweza kuiandikia klabu ya soka ya QRM bao la tatu. Na kwa upande wa mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu, ambapo takwimu zinaonyesha mchezaji huyu aliweza kucheza kwa dakika moja tu kwa sababu aliingia katika dakika ya 90 kabla ya mpira kumalizika, na mchezaji huyu aliweza kufanya dribble moja kwa usahihi huku akigusa mipira mara tano na aliweza kupiga pasi tatu ambazo zilifika kwa usahihi, ambapo pasi moja ilikuwa ni long ball, yani alipiga mpira mrefu ukaweza kufika kwa usahihi. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji huyu tayari ameanza kuaminiwa katika ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa katika klabu ya soka ya QRM. Na ikumbukwe klabu hii ya Pape Ousmane Sakho kwa sasa inakamata nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu soka pale nchini Ufaransa kati ya vilabu 20, yani wanaburuza mkia wakiwa katika nafasi ya 18. Basi wamecheza mechi 13, wakishinda mechi 2, wakidraw mechi 4 na kupoteza michezo 7. QRM ya Pape Sakho ina alama 10 tu katika mechi 18 ambazo wamecheza. Sasa swali ambalo tunaweza kuacha nalo siku ya leo, je, Pape Ousmane Sakho ataweza kuinusuru klabu yake ya QRM kutokushuka daraja? Kwa sababu ligi bado ni mbichi na tayari mchezaji huyu ameanza kuaminiwa katika mechi hapo nchini Ufaransa. Nenda eneo la comment kwa upande wako kuondoka kwa Pape Ousmane Sakho, je, pengo lake linaonekana kwa sasa? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.